Kwa nini mtoto wako huwa anakojoa? Kwa nini wewe mwenyewe huwa unakojoa? Ehe. Tukienda kisayansi mnaongopewa sana, lakini uhalisia uko hivi. Mtu anapokuwa amelala, sawa, mwingine huwa ana hisia za karibu, kitu ambacho kinatokea akashtuka, lakini mwingine zile hisia huwa zinakuwa zimelala, na mwingine katika akili yake anapokuwa amelala, hata vile vitu vyote katika akili yake na fikra zake vinakuwa ni vigumu kubashiri au kuhisi chochote kwa mfumo ule ulipo. Kwa hiyo hata mtu ambaye anakuwa ni kikojozi, ni kwamba yeye anakuwa hisia ya mwili wake unakuwa vyote vimelala. Ina maana kinapo kawaida mwili huwa ni kama kompyuta, vina mawasiliano. Kwa hiyo katika kichwa kama hakuna mawasiliano na mwili wako, lazima kunakuwa na mtu ana shida ya kukojoa. Lakini vile vile sio hivyo tu, hata mwanao kama umemwekea mazingira bila kumzoesha kukojoa. Mimi ningependa hata wazazi, kuna kitu ambacho mnaweza mkakitengeneza nyie wenyewe bila kujua. Kuwa na mazoea ya kumwamsha mtoto usiku, sawa, hata kama hataki kukojoa, kamwambie nenda kakojoe. Ukifanya hivyo kwa muda mfupi sana mwanao hatokojoa. Lakini pia wewe ambaye una shida mwanao anakojoa au mtu mzima unakojoa, mimi nakufundisha leo dawa ambayo itakusaidia kabisa. Kuna wengi mmefundishwa hii dawa juu juu kwamba midizi kuna nini kuhusu manyoya au ndevu za mahindi. Ndevu za mahindi mnavyofundishwa na inavyotengenezwa ni tofauti. Chukua ndevu za mahindi, chukua mdizi, lile tunda ndani kuna vitoto. Hizo ni dawa ambazo nakufundisha zinatibu vitu vingi. Alafu chukua na kitu kinaitwa kipwacha. Kipwacha nishafundishaga, ni kimti kimoja ambacho kinakaa porini. Mtoto wako utakuwa unamuamsha usiku, mpe anywe. Akinywa dakika mbili, mwambie akakojoe. Ndani ya siku tatu mwanao ataacha kukojoa kabisa kabisa kabisa. Mimi nafundisha leo kiufupi, lakini ukitaka maelezo zaidi tembelea chaneli yangu YouTube, Instagram, TikTok. Tutapata kuelimishana kila siku. Asanteni, naomba niwahi kilingeni.